Hawa wageni wamekufuata wewe hivyo, sio mimi eh. Anjo. Njoo.
Komba ni wanyama wadogo miongoni mwa wanyama wa asili ambao si mara nyingi sana kuwazoea binadamu, lakini Mzee Komba amefanikiwa kuishi na wanyama hawa kwa zaidi ya miaka 5 baada ya kuwachukua wakiwa wameachwa na mama zao wiki chache baada ya kuzaliwa.
Nawaona wote nawajua. Ng'ombe dume kwa asema na wewe. Komba si mnyama kuishi na binadamu. Ni tabu sana kuishi na binadamu. Hivi hawa kwa sababu nimewapata wachanga na wote nimewapata ni wachanga, yuko tayari kujiua mnyama huyu, lakini asiwe close na binadamu.
Wapo wanaodhani kwamba mnyama huyu anatumiwa katika mambo ya kishirikina. Je, Mzee Komba anazungumzaje swala hilo?
Kweli katika watu wa ushirikina hawa hawawapendi, na sababu ya kuwa hawa hawawapendi hawa, ikiwa mtu yoyote apite mgeni hapa baada ya saa 5 ya usiku, si mtu wa mtaani humu, anatoa sauti, huyo mgeni, huyo mgeni huyo.
Waswahili husema adui wa mtu ni mtu. Je, nani adui wa mnyama komba?
Paka na kunguru. Kunguru akimfumania atampiga macho halafu atamla, lakini paka anapofumania akipiga anaua tu hali.
Mnyama huyu yupo tofauti na wanyama wengine, kwani ana kucha mbili tu kwenye vidole vya miguu na meno yenye ncha kali ambayo huyatumia kujilinda na adui.
Na anapokuwa akajificha pahala, usiende kutia mkono bila kumwita, anakuwa alert sasa kwamba nipo katika usalama, huyu ni fulani ananiita niende. Kama utakwenda kutia mkono tu utatafunwa, na meno yake makali sana. Hivyo kwa sababu ananijua, unaona hapo sasa hivi kutaka kujitetea.
Kwa upande wa chakula, mnyama huyu hula kila kitu anachokula binadamu.
Chakula anayekipenda huyu ni nyama. Nyama hii nyama tunakula sisi. Mimi nakwenda nawachukulia, tunawachemshia, tunawachomea, mbichi si wapi. Kwa sababu wako na binadamu, akiwa atakula nyama mbichi pana madhara ya meno yake kuwa na bakteria.
Huyu ni mjukuu wa Babu Komba ambaye ndiye hasa anayeweza kucheza nao hata kama babu yake hayupo.